Habari, karibu Chuo cha Ufundi Mbalizi. Mimi niliyoko mbele yenu ni mwalimu naitwa Esther Mgonja, nafundisha Auto Electric pamoja na related subject. Chuo cha Ufundi Mbalizi kinatoa mafunzo ya ufundi kwa mfumo wa VETA kama Auto Electric, umeme wa magari, MVM, ufundi wa magari na umeme wa majumbani. Kwa kuambatana leo mahojiano yetu tumeambatana na mwanafunzi atathibitisha na kudhihirisha mambo mengi yanayofanyika hapa chuoni Mbalizi. Karibu sana.
Asante.
Na tunatamani tujue jina lake, tunatamani tujue anasoma nini na alifika hapa lini. Hayo yote atatuambia na nini anakutana navyo ili tupate kujua zaidi kuhusiana na Chuo cha Ufundi Mbalizi. Tuambie unaitwa nani?
Asante. Kwa majina naitwa Ibrahim Daudi Mkulikwa. Nimetokea mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi.
Karibu sana. Karibu sana Ibrahim.
Asante.
Ulikuja lini Ibrahim hapa chuoni?
Chuo cha Ufundi Mbalizi nimejiunga mwaka 2021, mwaka wa kwanza.
Okay.
Nikabahatika kuendelea mwaka wa pili 2022. Nikahitimu, nikabahatika kuendelea na mwaka wa tatu ambao nimejiunga mwaka jana mwezi wa saba.
Okay.
Na ninatarajia kufanya mtihani wa taifa wa mwaka wa tatu mwezi ujao, mwezi wa sita.
Hongera sana.
Asante.
Tuambie, tunajua una malengo na una dhamira. Ni nini ambacho mpaka saizi unahisi Chuo cha Ufundi Mbalizi kimefikisha malengo yako wapi? Hebu tuambie kidogo kuhusiana na malengo yako. Ulichokuwa unakitafuta umekipata kupitia Chuo cha Ufundi Mbalizi?
Ndiyo, nimeweza kupata.
Vipi? Vipi? Tuambie.
Lengo langu nakuja Chuo cha Ufundi Mbalizi ni kuwa fundi pia na kuwa dereva.
Ndio.
Na hilo nathibitisha kuwa Chuo cha Ufundi Mbalizi kimeweza kunitimizia.
Okay.
Nilipojiunga na Chuo cha Ufundi Mbalizi niliweza kupata mafunzo ya nadharia na practical.
Okay.
Na baada ya kumaliza nikaendelea kujifunza mafunzo ya udereva, na hayo kweli niliyaweza kuyapata kwa muda mwafaka na kwa muda sahihi.
Okay.
Ambao nilianza mwezi wa 12 baada ya kuhitimu mafunzo mwaka wa pili na nikahitimisha mafunzo ya udereva mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ikawa imenitimizia kabisa ndoto ya kuwa dereva.
Vitendo. Hebu elezea kidogo kwa upande wa vitendo. Unasemaje umenufaika kwenye upande wa vitendo? Kuna nini kinachokufanya useme nimenufaika? Hebu tuelezee kidogo.
Kwa mfano mimi wakati nakuja kuna vitu kwa sivijui.
Yeah.
Kwa mfano rejeta nilikuwa naisikiaga tu. Lakini nilipoweza kufika Chuo cha Ufundi Mbalizi na kusoma kwa vitendo niliweza kuifahamu kwamba rejeta ni nini, ndio iko wapi, wakati nikaiona na nikajua jinsi gani inavyofanya kazi.
Okay.
Ndio.
Unawaambia nini wazazi walioko labda nje wanaosikiliza au wanatamani anatamani mtoto wake aje ajiunge, unaweza ukamwambia chochote mzazi?
Ndio. Mzazi mi namshauri amlete mtoto wake katika Chuo cha Ufundi Mbalizi. Chuo cha Ufundi Mbalizi kimebarikiwa kutoa vijana walio bora kwenda kufanya kazi sehemu mbalimbali, kwenye viwanda, kwenye makampuni.
Okay.
Kwa nakushauri kama mzazi umlete mwanao apate elimu iliyo bora aweze kujihakikishia na ndoto zake.
Tunashukuru sana. Tunakutakia kila la heri kwenye mitihani yako na tunaamini utakuwa mfano bora na utatusomesha barua yetu vizuri huku na kwenda. Wakaribishe na wengine.
Asante.
Asanteni sana.
Nashukuru sana. Asante.